Tukiachana na hayo, mwanamke aliyetekwa nyara siku 4 zilizopita katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab amepatikana akiwa hai. Judy Mutua mwenye umri wa miaka 27 alipatikana mjini Dobley nchini Somalia akivushwa kwa lazima hadi Somalia. Na kama anavyoarifu Hamza Yussuf, vikosi vya usalama vya Kenya vilisaidiana na jeshi la Somalia kumnusuru.
Baada ya patashika ya mchana mzima kati ya vikosi vya usalama vya Kenya na kundi la kigaidi, hatimaye vita hivyo vilikamilika na Judy Mutua aliyekuwa ametekwa nyara mapema wiki hii kupatikana. Katika mapambano hayo, mmoja wa wapiganaji wa Al-Shabaab aliuawa huku wengine wanne wakidaiwa kutoroka. Judy alipatikana hai kilomita 20 katika mji wa Dobley kuelekea Afmadow, ambaye ni sehemu ya mwanzo wa mkoa wa Jubaland nchini Somalia.
For electrical initiation.
Zaidi ya maafisa 200 kutoka idara tofauti za usalama walishirikiana kumwokoa mwanamke huyo aliyekuwa akifanya kazi mojawapo za kambi ya wakimbizi huko Dadaab. Aidha, serikali ya Somalia ilitoa huduma ya maafisa kadhaa kama njia ya kushirikiana na Kenya kupiga vita dhidi ya kundi la Al-Shabaab ambapo limewahangaisha wengi katika kanda ya Afrika Mashariki. Kulingana na mratibu wa usalama eneo hili Balozi Mohamed Saleh, maafisa wa usalama watakuwa macho zaidi katika jitihada ya kuzuia kundi lolote linalopangia kuvuruga amani ya watu wanaoishi kaskazini mwa nchi.
To cooperate with the security personnel. We want them to give us information, because without information we are not going to succeed very well. Of course, we have got our intelligence system, network, but we need additional information from the communities that are affected and who are scattered everywhere in the region. These Shababs are moving on foot, so we have to have enough men who can be able to cover the same distances on foot. Therefore, there are programs to bring more men. I will not tell you the number, but to bring more men on the ground as well to cover the entire region.
Kwa sasa binti huyo anapokea matibabu kutoka hospitali moja mjini Garissa kabla ya jamaa zake kuruhusiwa kumuona. Hamza Yussuf, KTN, Dobley, Somalia.